Nikimkuta mtoto mtu anaishi na binti yangu, nikimkuta sitaki mahali, unataka nini?
Sitaki kusikia kitu kama hicho. Kwa nini uondoke kwa babako? Nipe hizo sababu.
Na isitoshe nimeenda kwa mpenzi wangu Lama na mwenyewe nimemkuta na mwanamke mwingine. Mimi sina sehemu nyingine ya kurudi zaidi ya kwako mama yangu.
Sikiliza kitu kimoja Aisha. Kama ningekuwa nakutaka kwenye mji wangu, basi ungebaki hapa hapa. Lakini nimekupeleka kwa babako kwa sababu sikutaki. Yaani inamaanisha sikutaki nyumbani kwangu. Nimekuchoka. Hata kama umekaa kwenye tumbo langu, lakini mimi hapa sikuhitaji. Kwani ningekuwa nakutaka wewe ningekuacha hapa hapa? Lakini nimekupeleka kwa babako kwa sababu tabia zangu zinaendana. Kilichokushinda kwa babako nini ukaenda kwa Rama?
Mama, kuna kitu ukijui wewe kuhusu mimi na baba. Mimi nakataa kwenda kukaa kwa baba kwa sababu mimi na baba tunafahamiana tangia mwanzoni kabla hata wewe hujaenda kunitambulisha mimi pale. Mimi na baba tumeanza kufahamiana muda. Na ndio maana hata siku ile umeona zile kimbizana kimbizana zile.
Haya, huyo babako unafahamiana naye vipi?
Kwanza kabla ya yote naomba nikuombe msamaha mama yangu. Unajua siku zote asosikia la mkuu huvunjika guu. Mama, kipindi kile unanikataza mimi kwenda viwanja. Mimi yule mzee nilishakutana naye. Yaani vitu huko ndani leo. Yaani ni dhahabu.
Leo utanitoa kama mimi mzee, leo utakuta wewe. Mhudumu. Dada.
Eh.
Umesema uwani wapi?
Wani upo njoo.
Huko. Sio huko.
Njoo huko.
Jamani, jamani, jamani. Jamani. Mhudumu wewe. Mhudumu. Yaani bia atatoka. Mhudumu. Mhudumu wewe. Jamani.
Na isitoshe mimi sikuwa nafahamu kama ni babangu. Mimi nilijua tu ni danga ambalo nimelipata maeneo yale ambayo nimeenda.
Aisha. Unataka kuniambia umetembea na babako? Sema ukweli Aisha.
Ndio, nikatoka naye.
Ina maana umetembea na babako?
Wangu. Nisamehe tu mama, mimi sikujua. Nisamehe tu mama, mimi nilikuwa sijui mimi.
Mama. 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 We mama. Mama. Ah. Mama. Mama.
Mamangu, mama. Mama.
Sase awera wera, sase awera. Sase awera wera, sase awera wera. Sase awera wera, sase awera wera. Usiwe na wasiwasi, mwanao atarudi mwenyewe. Ukienda wewe utaenda kufanya jambo baya, usiwe na wasiwasi. Mzee we nenda tu.
Baba. Mtoto. Mimi nimekuelewa. Nadhani wewe unanielewa.
Ndiyo.
Mimi nimekuja kwa kweli na kuamini.
Ndiyo.
Lakini nakuomba tafadhali sana hicho ulichoniambia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitokee.
Ndiyo.
Kisipotokea, mimi nakwambia kisipotokea, mimi nakutana na mizimu.
Ndiyo. Haina tatizo.
Hapo umefika sehemu yenyewe. Sasa wela wela, sasa wela wela. Sasa wela wela, sasa wela.
Ustazi, tumekuja hapa ujio wetu, najua unaweza ukakusababisha ukapata mshtuko, lakini naomba utupokee kulingana na tutakachokueleza, japo ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kiukweli nimeumia sana kutokana na mambo ambayo yamejitokeza hapa mbele yangu. Nimeumia sana, nikaona sina msaada wowote, sina pa kukimbilia. Ndio maana nimekuja hapa ili uweze kunipa ushauri, nijue nitafanyaje juu ya hili lililotokea. Masaa machache yaliyopita nilizimia nikapoteza fahamu kabisa. Baada ya kuamka niliona sina sehemu yoyote ya kukimbilia zaidi ya kuja kwako kutaka ushauri. Na tukio lililonitokea ni kuhusu binti yangu. Binti yangu amenikosea sana, amesababisha nimepoteza furaha yangu yote kwa siku ya leo. Nashindwa kuelewa nitaficha wapi sura yangu. Nilimpeleka kwa babake, lakini mwenyewe nimeshangaa kabisa, kumbe nilimpeleka mwanangu katika moto ambao anaenda kuongeleza makali. Baada ya kutoka kwa babake, aliondoka akaenda kwa mwanaume mwingine, lakini kule nako pamemshinda. Sio hilo tu ambalo linaweza likakuumiza, kuna ambalo ni kubwa zaidi, inaniumiza sana nafsi yangu. Hivyo ustazi, unaweza kuamini kuwa Aisha anaweza kuwa na uhusiano na babake?
Aisha. Nishakwambia si ni swala la muda mfupi tu naondoka. Eh? Kwa nini hutaki kuelewa? Na simu hii hapa nimeshakuchukulia. Si unanielewa? Yaani mimi nipo serious kwenye hili. Si unaelewa? Kila kitu utakachokuwa unakitaka kwangu utakipata.
Kwa simu ameninunulia mimi.
Hii hapo.
Mwanao unatakiwa kuwa hivi, sio mkono unyooke. Unatakiwa unyooshe mkono ili mambo yawe safi.
Nishakwambia Aisha, chochote utakachokihitaji kwangu niambie.
Hivi ndio inavyotakiwa sasa.
Nipo tayari. Ingia ndani basi. Eh?
Katika mambo ambayo mimi nilikuwa nayataka ni haya. Yaani mimi sikwambieje. Yaani
Wow.
Wewe, njoo hapa.
Mchango.
Ishia hapo hapo. Mke wako? Kama mimi ni mke wako, kwa nini unamtongoza binti yangu?
Kama huyu ni mwanetu.
Usijidogoshe.
Na mimi ni mwanangu huyu, kumbuke.
Hivi unashindwa kuniheshimu wewe? Unashindwa kujua mimi ni mkeo? Hakuna thubutu kabisa kusimama na mwanangu, unamtongoza na kumwambia utampa kila kitu. Mwanaume gani usiokuwa na fadhila wewe?
Yaani mimi niwe na
Wewe tena unyamaze. Usinipande kichwani. Unatembea na binti yangu. Hapo mimi nikae kimya. Unakuja kunilaghai na maneno yako na pia sijakuelewa. Kila ulichokiongea hapa nimesikia kila kitu. Hamna ambacho sijakisikia hapa. Hapo wewe umeanza na wewe. Wewe.
Kwanza mama, pole sana kwa magumu ambayo unayapitia, kwa sababu mwanadamu ameandikiwa kuna baadhi ya nyakati atapita njia ngumu, na hii ndo njia ngumu ya kwako wewe. Lakini wanasema kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana tabia ya kukosea. Wa khairul khata'ina tawwabun, mbora kati ya wale waliokosea ni yule mwenye kutubia. Labda Aisha, nikuulize, tokea mmefanya hiko cha kufanya na malezi ambayo mnaishi mule ndani, wewe na baba yako, anaonyesha ishara yoyote ya kukutaka?
hapana, hajawahi onyesha ishara hizo, isipokuwa tu ni ukali wake tu wa kugombeza wale ambao wananikuta nao. Hivyo tu. Ustazi, mimi sina mahusiano na baba, isipokuwa tu katika ujana ambao mimi nimeupitia, katika viwanja ambavyo nilikuwa nahangaika, nilikutana na yule mzee. Lakini ustazi, mimi sikufahamu kama yule ni baba yangu mimi. Lakini mwisho wa siku ndo nikajikuta nimetembea naye. Mimi mwenyewe pia inaniuma kwa sababu ni kitu ambacho Kinanifedhesha na kunitia aibu.
Naumia ustazi. Sielewi nifanye nini, naomba nishauri. Nashindwa kuelewa mtoto nimfanye nini, nimuue au nimtupe au nimfanyie kitu gani, sielewi.
Niseme naomba unisamehe sana mama yangu. Mimi sikufahamu kama vile ni baba yangu. Ni hukumu sana ukahisi mimi ilikosa ni la kwangu tu. Kumbuka kwamba umenitambulisha baba tayari mimi ni mtu mzima. Mimi ningejuaje kama ni baba yangu? Nisingejua mama. Kwa naomba nisamehe mamangu, nimekosa.
Basi sawa, mimi nikushauri tu Mama Aisha, kwa sababu wewe umeamua kuja kwangu kwa ajili ya kupata ushauri na naomba usikilize hiki nitakachokwambia. Kwa kifupi, mchukue binti yako Aisha na uweze kumpeleka nyumbani akaishi na baba yake. Kwa sababu midhali binti mwenyewe kasema kwamba baba hamsumbui tena katika swala hilo, huyu anatakiwa akatoelezwe baba yake. Kisha wewe upate pumziko nyumbani kwako.
Mimi kwa baba yangu.
Kwa nini unakataa kumjua baba yako?
Babangu ana malezi mazuri ya kunilea mimi tu zaidi ya kelele kila siku.
Ustazi, mimi nimekuelewa sana. Sawa sawa. Na mwanangu nimemuelewa sana. Lakini mimi niongee kitu kimoja tu. Sintoweza kuishi na huyu mtoto. Sintoweza kamwe. Sintoweza kukaa naye, ni bora akajitegemea na maisha yake popote pale.
Sikiliza. Aisha, sikiliza nikupa ushauri wangu. Fanya kitu kimoja. Mzee wako ana mali nyingi. Na unajua kabisa yule mzee ana mtoto mmoja tu ambaye ni wewe, hana mtoto mwingine yoyote. Kwa hivyo katika ile nyumba na mali za baba yako hakuna mmiliki tofauti na wewe. Kwa hiyo hata kama hurudi kwa sababu ya baba, rudi kwa ajili ya kwenda kuzisimamia zile mali, na zile mali ni za kwako wewe ambaye ni mrithi wa mali zile.
Alafu ustadi uongea point za nini?
Wewe ndo msimamizi wa pekee wa mali zile. Kama utagoma anasimamia nani?
Na mimi nakubali kwenda kwa baba.
Nadhani tumeelewana.
Sawa, nimewaelewa.
Kama utahitaji ushauri mwingine, utafika hapa ruksa muda wowote, saa yoyote. Kama uko mbali na mimi unaweza tukawasiliana kwa simu. Naomba mtoto aende kwa baba yake. Sawa sawa. Basi mimi niwatakie safari njema ndugu zangu.
Mimi nawahi kwa baba. Nikamwahi saizi akanipa hela ya kupika chakula cha usiku. Mama bye. Baba nitakuja kufuata begi langu mama.
Kaza moyo sawa.